Usiku wa leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba mpenyo. Lakini ili tupenye kwa kuazima lugha ya Kiingereza, tunapaswa kuvunja na kupenya au kutoboa na kupenya. Usiku wa leo tumekuja hapa kwa ajili ya breakthrough. Neno breakthrough ni muunganiko wa maneno mawili. Neno la kwanza ni break kwa maana ya kuvunja au kupasua au kutoboa. Alafu kuna neno through, maana yake kupenya au kupita au kuadvance. Kwa hiyo usiku wa leo ni usiku ambao tunapaswa kuvunja alafu tupenye. Unaposema nahitaji breakthrough kwa lugha ya kimaombi, maana yake kuna ukuta mbele, au kwa lugha ya jumla kuna kizuizi. So kama hamna kizuizi, so why do you need to break? Maana yake kuna lock, kuna kufuli ambayo inahitaji ivunjwe alafu upite. Kuna ukuta unatakiwa uvunjwe alafu upite. Kuna bahari inatakiwa ipasuke au igawanywe alafu upite. So usiku wa leo sio mchezo. Nikisema omba, omba kweli. Maana yake sio tu kupenya. Unajua kuna tofauti ya kupenya, ndio maana sifurahii neno linalotumika kwa Kiswahili mpenyo. Ni jepesi mno. Lakini napenda neno breakthrough, kwamba lazima break kwanza. Somebody shout break. Say it again. Can you say it with the mighty? Say it again. So you need to break and then you go through. So nikisema pray tonight, ukiomba katika maombi ambayo yana sura ya kubreak, umepoteza usiku wako. Now, kuhusu breakthrough kuna vitu vingi watu tunajifunza. Last time tumefundishwa na baba aina za breakthrough, of which sitaki kurudia tena sababu wote mlisikia. Lakini nigusie kipengele kingine, zana za mpenyo, zana za breakthrough. Zana, not dhana, zana ya ZANA. Zana maana yake weapon, weapon of breakthrough. Zana za mpenyo. Huwezi kuvunja ukuta bila zana. Ingekuwa tunavunja katika mantiki ya mwili, tungekuwa na nyundo, tindo, anani tena, katapila. So huwezi, nataka, alo, wangapi wanasikiza? Nataka ujue kwamba it's not I'm praying for breakthrough, unatumia zana ipi? So lazima uwe na zana, kama vile kwenye mwili unapotaka kubomoa ili upate njia, kubomoa ili upate mpenyo, kuna zana zinatumika za kimwili ambazo umezitaja na nyinginezo. Vile vile kiroho, lazima ujue unatumia zana gani. Lazima utakuwa unaomba mambo magumu, unaomba bado mambo magumu, unaomba bado magumu. Mimi nimekuja conclude, shida ya watu wengine ni maombi, hawaombi. Shida wengine ya maombi ni wanaomba hawajui wanaombaje. Inawezekana maisha yako wewe yamestaki eneo kati ya haya mawili, either uombi au unaomba lakini unaomba vibaya. Ukienda kitabu cha Yakobo sura 4 utawakuta watu wa aina mbili hawa waombaji. Muombaji wa kwanza ni wale walioomba wakachoka wakaacha kuomba. Yakobo sura 4 anza mstari wa kwanza. Waombaji wa kwanza ayabakataya, waliomba wakafika kiwango wakaacha kuomba. So Biblia ikasema ampati kwa sababu muombi. Biblia inasema vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viuno vyenu. Mstari wa pili, sikiza wa pili. Mwatamani wala hamna kitu. Mnatamani, I wish I could get married. I wish ningepata promotion. I wish, mnaishia I wish. Biblia inasema mwatamani wala hamna kitu. Mwaua hadi mnaanza kuoneana wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu. Sababu ni nini? Kwa kuwa hamuombi. Na hii ni grupu la kwanza ambalo haliombi. Naitaga ni grupu la waombaji pia. Kivipi? Walikuwa wanaomba wakata tamaa wakaanza vita. Walikuwa wanaomba wakaingia kwenye mambo ya wivu. Walikuwa wanaomba wakaanza kubaki kwa I wish, I wish, wakachoka. Wakabaki kwenye eneo inaitwa hawaombi. Biblia ina conclude ya kwamba hamna kitu kwa sababu hamuombi. Hamna hiyo kazi kwa sababu huombi. Hauna huo uzima kwa sababu huombi. Kuna watu wanafika eneo shetani anawaletea vikwazo mpaka wanafika eneo wanaacha kuomba. Grupu la kwanza. Lakini kuna grupu la pili. Tuendelee kusoma. Ngoja uone grupu la pili. Hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya. Grupu jingine. Akasema hili grupu lingine ni wanaomba akiwa wanaomba vibaya. So miongoni mwa mambo ambayo watu wanaomba vibaya ni breakthrough. Hey, Mungu naomba mpenyo. No. Unatakiwa ujue unapoomba mpenyo, maana yake breakthrough kwa neno zuri ambalo tutumia la Kiingereza, unatakiwa break. So how do you break? Na unatumia weapon ipi? Tonight utajua silaha za kutumia. Tumekuja hapa sio kucheza cheza hapa.
Oh yes.
Pande umelala leo. Tumekuja sio kucheza cheza hapa.
Oh yes.
Utatumia silaha za kiroho.
Oh yes.
Kwa nini za kiroho? Maandiko yanasema silaha zetu si silaha za mwili, bali zina uwezo katika roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Oh yes.
Kwa nini kuangusha ngome? Ili tupenye. Aya. So kwa lugha nyingine silaha zetu zina uwezo wa nini? Breakthrough. Pia sema silaha zetu sio za mwili wala sio za damu na nini na nyama, bali zina uwezo katika nini? Katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. So tunapokuwa tunaomba huwa kuna silaha tunazitumia ili kuvunja ngome. Vunja ngome za shetani tuzivunje. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tuendelee kusoma. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Kwa nini kilichoinuka? Kilichoinuka maana yake is like a mountain. Neno mountain maana yake ni kizuizi. Yasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Na unaomba maombi ya kuteka nyara huko, toka toka, haleluya, kalale kalale. Tuache tuombe sisi hapo. Lazima tuombe mtu hadi shetani anasema hey, nimevunjwa leo. Haya haya haya.
Yeah.
Umekuja kuomba usiku wa leo. Shout break.
Break.
So kuna silaha za breakthrough ambazo zinatajwa katika Wakorinto, kuangusha ngome. Kwa nini ngome ianguke? Jibu, ili iweje? Oh, kwa hiyo Biblia inajua kwa lazima uangushe. Alafu naombaje sasa? Toka. Shetani wewe toka. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimechoka na sina ajira. Shetani toka. Shetani atoke au nywele zirudi nyuma? Yaani sana sana kitakachotokea ni wigi kuanguka hapo. So Biblia inasema kuna silaha za kuvunja nini? Ukuta. Kuvunja ngome ili upite. Neno kupita ili upenye. Kuna silaha za breakthrough. Silaha ya kwanza. Silaha ya kwanza inaitwa maombi. Kabla sijaifafanua silaha ya maombi, ni kwamba kabla hujapata breakthrough unakuwa umebanwa. Sio tu kuzuiwa. Wanaohitaji breakthrough sio tu waliozuiliwa mbele, ila ni waliozingirwa. Neno kuzingira kwa lugha ya Korinto ngome. Ngome maana yake ni eneo lililokuzingira pande zote. Imagine shetani akuweka kwenye cage. Kushoto ukienda haufanikiwi. Kulia ukienda, ukiamua uende nyuma, ukiamua uende mbele, ukiamua sasa uruke juu, maana yake kila sehemu kaweka nini? Hiyo inaitwa ngome. Na so unaposema silaha ya maombi, maana yake inawahusu wale waliozingirwa. Na nitakuonyesha kwenye Biblia watu walipojikuta wamezingirwa walitumia prayer. Na unapotumia prayer ni either wapatikane nafasi au kile kitu kibomoke chote. Na nataka nikwambie usiku wa leo, inawezekana usiwe mzuri kwa watu fulani, kama watu ndio ngome. Before tujaomba, I'm very serious here.
Oh yes.
Before tujaomba, natangaza katika ulimwengu wa roho, mijini na vijijini, ulikozaliwa na ulikosomea na unapofanya kazi, kama kuna muhusika amekuzingira, Mungu ampe rehema na kuachia haraka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tukianza kuomba, ngome zinaanguka, na kama yeye ndo ngome analo usiku wa leo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Mm.
Yona sura ya pili. Yona, wangapi wanafahamu Yona alimezwa na samaki mkubwa? Samaki wakubwa ni nguva na nyangumi, but tunaamini alimezwa na nyangumi. Wote mnajua story, hatutaki kurudia. Kwa hiyo tayari alikuwa amemezwa, Biblia inasema alikuwa kwenye tumbo. Nilikuwa najaribu kufanya study ya nyangumi. Nyangumi, huu mdomo wake huyu kwenye koromeo ni ngumu kupitisha, ila kuna nyangumi wa aina fulani ambayo pia ana meno 21. Huyu nyangumi ndiye ana uwezo wa kupitisha kitu kwenda tumboni, lakini na penyewe sio kukipitisha haraka. Ni kwamba anapopumua namna hii unakuwa unajifix kuingia ndani, ila hawezi kukumeza kama mamba. Na ni nyangumi wa aina moja ambao unaweza kwenda tumboni. Nyangumi wengine unaishia kwenye kinywa. Na Biblia inataja alikuwa kwenye tumbo la samaki.
Maana yake ni samaki aina hii alikuwa na meno 21. Hata ukigugu hapo utamuona. Aina ya nyangumi wako wengi, lakini yupo mmoja ambaye ndio anaweza kuweka kitu tumboni, lakini sio kwa kiswalo like this straight. Kinakuwa kwenye kinywa, anavopumua hivi unakuwa unajiingiza wewe mwenyewe. Kwa hiyo Yona alienda slowly. Kwa hiyo usio kufikiri Yona alimezwa. No, alikaa kwenye kinywa slowly, slowly mpaka akaingia tumboni. Yona aliteseka. Now, brother Yona yuko kwenye tumbo. Biblia inasema yuko kwenye tumbo. Akusema now it's my time to die. Biblia inasema the man began to pray. Inawezekana maisha yako usiku huu upande huu umeamka tena. Inawezekana umefika kwenye eneo kama Yona. Upande huu meno. Yona alikuwa anajiweka katikati asiende kwenye meno. Asiende kwenye meno. Huku nje hawezi kwenda, mdomo umefungwa. Ikabidi option ni kwenda tumboni. Ana namna. Na huyu nyangumi tumboni ana asidi kali. So brother Yona akaanza kushambuliwa na ile asidi. Anakaribia kufa. Akusema sasa it's my time to die. Akasema Mungu uko wapi? Inawezekana umeshambuliwa na mahali fulani na midomo ya watu kama asidi.
Oh yes.
Pande huu unaona umeamka na nyewe. Sasa unakaribia kama kuangamia. Don't give up, brother. Don't give up, my sister.
Oh yes.
Anza prayer.
Oh yes. Hey.
Twenda Yona wewe. Yona sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Hakuwa kinywani. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Na nyangumi ni mamalia. Hatagi. Nyangumi ananyonyesha, anazaa. Na nyangumi mmoja anaweza kuwa na urefu kutoka hapa mpaka kule nje. Watu wafikiri nyangumi wafikiri kadogo. Kwa hiyo nyangumi anatoka kutoka hapa mpaka kule nje. Study tu nyangumi, utaona nyangumi alivyo mkubwa. Yona yuko ndani, brother. Imagine kwenye nyangumi unaombaje? Mimi alikuwa anaombea moyoni. Hata kama umebanwaje. Nimewahi kusikia watu wanasema mume wangu hataki niombe. Hawezi kusikia maombi ya moyoni. Basi my dear.
Oh yes.
Nina imani hiyo na kutoa maneno kwenye kinywa. Unaombaje kwenye tumbo la nyangumi? Maana ndani roho inakatika, anasema oh God forgive me. Oh God, send your power now. Send your angel. Moyoni. Sio kutapatapa kukata roho, anatapatapa kuomba tu. Rohoni. Na yalimkuta kwa makosa yake. Je, wewe ambaye amekukuta na sio makosa yako, unashindaje kuomba? Alikuwa na uwezo kusema okay, nimefanya dhambi, acha nife. Hakukubali kifo haraka haraka. Usikubali kukata tamaa haraka haraka. Somebody pray. Nipe andiko. Usiku wa Yona huu akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu. Yaani Yona alikuwa kwenye nyangumi, lakini anakuambia ile sio nyangumi. Yona anasema, brother and sister, I have a testimony. That was hell. Akasema nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu. Naliomba, nao ukasikia sauti yangu. Mnakuwa mnasoma simple tu Sunday school. Yona akaa kwenye tumbo, unajua tumbo lilivyo. Nyangumi ni mrefu hadi huko nje. Nyangumi anaangusha meli. Unafikiri nyangumi ni kidogo? Unafikiri Yona, wanafikiri kasamaki fulani hivi, akamchukua Yona. Alikuwa kuzimu. Na anatoa in testimony. Akasema nalimlilia Bwana sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu. Naliomba, nao ukasikia sauti yangu. Ana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Nao kwa nini pande zote? Ndipo anahitaji breakthrough. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimenipita juu yangu. Nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Ndio maana mtu anayeniambia na shida sana siwezi kusali, kamuuliza Yona, angalia maisha yako vizuri. Haujawahi kupitia shida kama Yona wewe, acha uongo. Mahali ambapo ana mtu, wewe unaishi maisha magumu lakini bado una majirani. Unaniambia nilazwa lakini unalazwa na watu kwenye odi. Jamaa hana mtu. Wewe una shida sana, nimesali sana naacha kusali. Jamaa Hana hata kumzilia. I don't know Kiswahili kizuri. Hana hata mtu kumwambia maneno ya kuzira hayo. Yuko mwenyewe. Lakini akasema naliomba. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu. Vilindi vilinizunguka. Vilinizunguka. Mwani ukanizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi ya mapango yake yalinifunga hata milele. Yaani jamaa anaelezea ndani ya tumbo la nyangumi palivyo. Anasema mle ni kama unashuka kwenye milima. Nyangumi ni mkubwa, kwa hiyo kuna sehemu unaingia kama ameingia mlimani bondeni. Jamaa anatoa testimony kanisani. Lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. E Bwana Mungu wangu, roho yangu ilipozimia ndani yangu. Maana kuna kipindi alifika kama anasema anakufa, baadaye akasema no, I need to pray. Imagine umezungukwa pande zote, lakini jamaa anaamini there is a breakthrough here. Naongea na watu kama hao usiku wa leo ambao ni karibia na give up. There is breakthrough tonight. Aha. Haya baso. Nipe andiko haraka. Nilimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu toka kwa Bwana. Huyu anayezungumza alikuwa kwenye tumbo la nyangumi. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona. Bwana atasema na yule boss, atatapika promotion yako.
I receive.
Bwana atasema na yule mchawi, atatapika vitu vyako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh yes. I receive. Oh yes.
Weka mikono pamoja, sema kilichonimeza nitapike, niachie. Pray like you mean it. It's a night of prayers. Can somebody pray? Can you pray somebody? Pray, pray, pray. Clap your hands and pray. Clap your hands and pray.
Kilichoshika ndoa yako usiku wa leo, kama Yona alivyotapikwa, kikakutapike, kikakuachie. Kilichoshika huduma yako, familia yako, usiku wa leo, make a prayer somebody, make a prayer somebody. Masoko paya katayaba mara super anta libra anta mesopra atikataya baladia shotakaya baladiva zabresco telefanda.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Be seated. Ha! Nyangumi. Yona anatestify anasema, brother and sister, hamjawahi kuwa kwenye tumbo la nyangumi. Let me tell you, ndani ya tumbo la nyangumi kuna milima. Jino la nyangumi moja, jino huyu nyangumi mwenye meno lina kilo 1 na urefu wa zaidi ya inchi 4. Kwa hiyo Yona hawezi kwenda huko atafuku, kwa hiyo inabidi akae katikati. Alipokaa katikati akateleza kuingia ndani. Alivyokuwa anadumbukia mle kwenye tumbo anasema ni milima. Na alipofika chini akasema ni kuzimu. Lakini akasema anaiona kuzimu. Ndio maana huwa naambia watu, hata kama unasikia unakufa, jaribisha kusema maybe it's not my time. Kataa kufa. Wakati mwingine watu wanakufa kwa sababu hawana ile nini? They don't persist. Lazima uwe na persistent spirit. Kataa. Pray and pray it again. God is not my time today. It's not my time, not today. Tell your neighbor, not today. Not this year. Yona alikuwa na sababu zote za kusema let me die. Kwanza alikuwa amemkosea Mungu. Sasa huko kwenye kibano hata hujakosea, ile unaonewa tu afu unakata tamaa. Jamaa amekosea na akati tamaa. Biblia inasema Mungu alipoona ile imani akamwambia, wenye ngumi mtapike. Neno kumtapika wakati anatoka ni nini ile? Breakthrough. So nyangumi, alafu guess what? Nyangumi ya kumtapika kwenye maji. Ukisoma maandiko yanasemaje? Alienda kamtapika nchi kavu. Kuna watu mtatapikwa Amerika, anaongea na watu.
I receive.
Kuna watu mtatapikwa Wizarani hapa.
I receive.
Kuna watu mtatapikwa kwenye promotion ya juu.
I receive.
Huyo samaki akutapike.
I receive.
Samaki wa magonjwa, samaki wa kichawi, samaki wa umaskini akutapikie mbali kwenye promotion yako, kwenye furaha yako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive. I receive. I receive.
Sioni mikono yako, akutapikie mbali. Pokea, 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 pokea.
I receive. I receive.
Sioni mikono yako, pokea.
I receive.
Sioni mikono yako, pokea.
I receive.
Sioni mikono yako juu, pokea.
I receive.
Somebody receive.
I receive it.
Now Yeremia. Kitabu cha Maombolezo kama mjui, ni kitabu kinaitwa Maombolezo ya Yeremia. Ni watu wengi wanakitamka kwa ufupi kupunguza urefu wa maneno, lakini kimsingi ni maombolezo ya nabii Yeremia. Kwa ukiona Maombolezo unajua ni kitabu cha Yeremia. Japo kuna kitabu kabisa kingine cha nani? Cha Yeremia, lakini Maombolezo ni cha Yeremia pia. Na hebu angalia Yeremia anachokiandika. Maombolezo. Maombolezo 3:55. Naliita jina lako Bwana kutoka lile shimo. Wewe ndio ukiingia kwenye matatizo unanyamaza. Yaani wewe ndio wa kwanza. Na sio umetokea wapi? Yaani wewe ndio mtu wa kwanza anayemwamini Mungu, anayenyamaza kwenye shida. Umeharibu rekodi. Naliitia jina lako Bwana kutoka lile shimo liendalo chini kabisa. Na unaweza kujiuliza shimo lipi? Kwa sababu shimo la Yona ameshalijua. Shimo la huyu ni lipi? Nitakurudisha nyuma. Waliwahi kumkamata wakamtupa shimoni. Nabii, na kumtupa shimo kama shimo ilikuwa ni gereza. Kipindi kile wahalifu wabaya wa mwisho walikuwa wanatupa kwenye shimo. Kwa hiyo wakamjaji Yeremia. Kwa maana Yeremia alikuwa anamwambia mfalme, are you listening? Yeremia alikuwa anamwambia mfalme akiamka kila asubuhi akamwambia mfalme, Mungu amechukia. Anasema nchi yote mnafanya ubatili. Mmejaza nchi kwa masanamu. Na Mungu anasema atawachukua ninyi mtaenda utumwani Babylon. Biblia inasema mfalme akakasirika. Akasema wewe ni nani kila siku kuja kunipigia pigia kelele ya unabii wako? Ninakuweka kwenye kundi la wahalifu wakubwa nchi hii. Kwa hiyo utaenda kwenye shimo ambalo ni gereza. Na Biblia inasema wakamshusha kwa kamba. Kwa hiyo Yeremia akafungwa. Unapoona nabii anapitia haya, alafu unasema labda sio wa Mungu, kasome Biblia yako vizuri. Can you please go and revise your Bible study? Yeremia nabii, Biblia inasema akafungwa kamba, akafungwa kamba, akafungwa kamba, akashushwa kwenye ile shimo. Rudisha uone anavyoliongea shimo. Naliitia jina lako Bwana kutoka lile shimo liendalo chini kabisa. Lipi? Twende kitabu cha Yeremia ndio uone shimo aliyomweka. Ukienda kitabu cha Yeremia sura ile ya 38 mstari wa 6, Biblia inasema basi wakamtoa nani? Yeremia. Basi wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkia. Malkia haina maana Malkia queen, ni jina lingine. Wakamtupa katika shimo, ilikuwa ni jina leo shimo. Wakamtupa katika ile shimo la Malkia mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi. Wakamshusha kwa kamba, na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu. Oh my God. A prophet. Kosa lilikuwa nini? Kumwambia mfalme ukweli. Nasema lililokuwa katika uwanda wa walinzi wakamshusha kwa kamba, na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope tu. Na Yeremia akazama katika matope hayo. Haya. Huwa mnasomaga Biblia lakini I don't know. Mnasomaga Zaburi ya 23 tu. Soma vitu kama hivi vitakuwa vinakusaidia kuheshimu watumishi na kutoongea ongea ovyo. Imagine mtumishi amepitia alafu unamsema. Kwani usilaniwe wewe na ukoo wako? Na angalia. Yeremia ametupwa, anazama kwenye mashimo sasa. Huyu mtu anahitaji breakthrough. Lakini Biblia inasema kwenye matope alifanyaje? Rudi Maombolezo. Nalililia jina lako kutoka lile shimo ambalo ushalijua lilikuwaje. Lilikuwa na nini ndani? Matope. Liendalo chini kabisa. 56. Ukasikia sauti yangu, usifiche sikio lako ili usisikie pumzi yangu kwa kilio changu. The guy cried. Alafu unasema omba hapo, unaomba hivi. Omba kwa uchungu jinsi familia yako ambayo imewekwa chini. Mimi kama maisha yenu yamewekwa kwenye matope. Matope, tafsiri nyingine ya matope ni kuchafuliwa. Hamna jina hapa mjini. Tafsiri nyingine ya matope ni kunuka. Lakini aliombaje? Kuomba kwa kurembua kama wewe. Biblia inasema akalia kilio. Biblia inasema ukiendelea, ukirudi kule kwenye Yeremia, akaja mtu akamtoa. Ikatoka akaenda kwa mfalme. No, before hajamtoa, aenda kwa mfalme. Jamaa mmoja akasema nikiuawa na niuawe. Alikuwa anampenda Yeremia. Tena alikuwa mfanyakazi tu pale. Akamwambia mfalme, this is not fair. Mfalme alipoona ule ujasiri wa yule jamaa ambaye ni mlinzi kwa kawaida, akajua na akaingiwa na huruma, akasema nendeni mtoe Yeremia. Lakini haikuja tu, there was prayer. Pande unaona umeamka. Maombi yako utakayoomba usiku wa leo, kuna watu watatumwa.
Oh yes.
Kuna watu watatumwa.
I receive.
Kuna wajumbe watatumwa.
I receive.
Kama si binadamu ni malaika.
Oh yes.
Utatoka kwenye shimo.
I receive it.
Maandiko yanasema utasoma kwa muda wako. Mfalme akamwambia haya, chukua watu mfuate Yeremia. Na mfalme alisema hivyo akijua is not possible kumtoa Yeremia. But that prayer ilifanya matope yasiumeze uso wa nani? Wa Yeremia. Lakini wengi jinsi mnavyozama kiuchumi, mnaacha kusali. Mnavyozama kiuchumi, mnaacha. Listen, utakufa na watu wa Mungu watakushangaa. Huwezi kujitetea siku ya mwisho, Yeremia atakusuta. Huwezi kujitetea siku ya mwisho, Yona atakusuta. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Waebrania 12, tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Kwa hiyo tuweke kando kila mzigo mzito, tupige mbio.
Mashahidi ni hawa, watakuzunguka na Mungu, huyu anachojitetea is not true. Mimi mwenyewe nilikuwa katika hali hiyo, lakini nilipona na nilikuita wewe. Huyo mama anachojitetea sio sawa. Mimi mwenyewe nilikuwa katika hali hiyo, lakini nilikulilia wewe. Yeremia alikuwa anatakiwa aseme ninakufa. Now, Yeremia alitakiwa mchukie Mungu kwa sababu hakupigwa, hakuwekwa mle shimoni kwa sababu aliiba. Ni kwa sababu alikuwa anahubiri. Kwa alikuwa na sababu kusema there is no God, there is no God. Wewe mpaka unasema there is no God. Acha ujinga wewe, acha kudeka. Yeremia alikuwa na sababu ya kusema Mungu hayupo. Alikuwa na sababu kusema labda maono ni ya uongo. Lakini baada akamlia akamwambia no, unabii wangu ni kweli na bado Bwana yupo. Alipoomba matope hayakumpeleka. Nao akatuma yule mlinzi, tutasoma kwa muda wako. Wakaita Yeremia upo? Kwa mbali akaitika nipo. Hali chochote. Siku kadhaa kwenye tope. Yeremia akaitika. Viasema wakachukua kamba, wakaweka. Imagine mtu ambaye hajala siku kadhaa anashikaje kamba? Kama sio Mungu. Hata nguvu ya kushika kamba unatoa wapi? Alafu nyie hamuelewi matope yanavyoua nguvu. Tatizo lenu huwa msomi Bible na kufikiri, mnasoma kama novel. Soma Biblia, simama hapo kwenye mstari, tafakari kwanza. Alafu put yourself in that shoes. Ukijiweka kwenye kile kiatu, kikiwa kizito, hadi machozi utasikia na kulengalenga. Unasema Yeremia akatupwa, yani kama vile novel, kama vile story ya kuiga, kama vile story ya kutengeneza. Ndio maana mchukui maneno ya Mungu so serious. Nachukua so lightly kwa sababu unasoma tu unapita Yeremia kwenye tope, alafu ni nabii, alafu katabiri ukweli, hajakosea, kawekwa mle. Wewe unauliza Mungu, kwa nini napitia haya? Nimekosea nini? Yeremia alikosea nini? Na ndio maana wachungaji wote utawatafuta duniani watakusikiliza, sio Mtalemwa. Sipendaje kudeka, nitakufukuza. Na ni msimamo wangu wa maisha yangu yote. Kwa sababu unachojua unadeka. Haujui watu walivyopitia. Ndio anasema Yeremia akatoka. Breakthrough yake ilikujaje? Piga kelele, prayer. Are you ready to pray? Ukiwa umekaa hapo hapo, nyosha mkono, sema kwa jina Yesu, kila shimo la matope nililotupwa linalonuka, nikawa nanuka kila mahali, watu wananikataa, ofisi wananikataa, marafiki wananikataa, nimetoka kwenye shimo linalonuka. Ikiwa shimo hili limeharibu sura yangu, limenipaka matope, ninakataliwa kila mahali, naandama nao kukataliwa, ninaomba siku ya leo, Ee Bwana, sikia sauti yangu katika usiku wa leo, nitoe kwenye shimo, nipenye kwenye matope, nipenye kwenye matope, nitoe Bwana. Shout break. Je, Petro alipofungwa gerezani akahitaji breakthrough, kilichofanyika ni nini? Shout prayer. Matendo ya Mitume 12:5. Basi Petro akalindwa gerezani. Ukishakuwa gerezani unahitaji nini? Breakthrough, kwa sababu gereza limefungwa. Huyu alikuwa kwenye tumbo la nyangumi, alikuwa amefungwa. Anahitaji ku break through. Huyu alikuwa kwenye shimo, sio tu shimo, ndani ya matope. Na huyu mwingine yuko gerezani. Utaona wote wanahitaji prayer, isipokuwa wewe tu ndio hutaki prayer. Unafikiri unataka hela. Hela sio ya kwanza. Unaweza kuipata hela ukarudi tena kwenye hali. Basi Petro akalindwa gerezani. Nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mnajua kilichofuata? Mstari wa 6. Kanisa likafanyaje? Nijibu. Kanisa likafanyaje? Na haya sio maombi mnaomba, ni maombi ya bidii. Hey, you pray, you pray again. You pray, you pray again. The more you pray is like you are knocking. The more you pray is like you are breaking the rock. Unavunja kufuli. Kama nyumbani kwako unavunjaga kufuli, hauvunji mara moja, unaendelea kuvunja, unapiga, unapiga, inapinda, unapiga mpaka ikatike. Why unaomba mara moja? Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi. Na minyororo imemwangukia, lakini still yuko gerezani, bado hajapata breakthrough. Do you know kuna Wakristo wengi wamefunguliwa magonjwa, wamefunguliwa lakini bado kwenye cage. Amefunguliwa magonjwa lakini hana hela. Amefunguliwa lakini hana kazi. So Petro minyororo imeondoka mikononi. Okay, mikono iko free, miguu iko free, lakini bado yuko gerezani. Mstari wa 8. Malaika akamwambia, jifunge kavae viatu vyako, na viatu akavaa, akapendeza. Kuna watu wengi wanapendeza lakini bado wako gerezani. Malaika akamwambia, jifunge kavae viatu vyako, akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako Ukanifuate. Akapiga na viwaro, lakini bado yuko gerezani. Sio kila mtu anayemuona na suti kwamba yuko sawa. Petro alivaa viatu, akashaini upya, lakini ndani ya gereza. Unaweza kushaini lakini ndani ya gereza. Akatoka nje akamfuata. Neno akatoka nje maana yake ndo breakthrough hapo. Lakini breakthrough ya Petro ilikuwa so deep. Hapakuwa na geti moja. Akatoka nje akamfuata, wala kujua kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Mstari wa 10. Na walipopita lindo la kwanza, kumbe kuna watu mliwahi kuvunja geti la kwanza, kuna jingine mbele. Angalia, chukua, usome Biblia kama novel, weka maisha yako hapo. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma. Imagine, kumbe kuna vitu viliwahi kuvunjika maishani mwako, maombi mlioomba, mikesha mliokesha, lakini imebaki mlango wa chuma. Usiku wa leo hata mlango wa chuma utafunguka. Wameitikia wachache. Nasema mlango wa chuma utafunguka. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wamelala, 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 wamelala. Ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Wakatoka nje, wakajikuta jamaa ameenda hadi wapi? Maliza wewe. Malaika atakutoa nje kwa hicho kifungo, atakuachia. Siku amekupa jina, ndo malaika anakuachia pale, anasema nao endelea. It's my prayer.
Oh yes.
Malaika atumwa usiku wa leo.
Oh yes.
Kila mlango wa chuma ukuachie.
Oh yes. I receive.
Nataka nyosha mkono. Sema, Mungu Baba, kuna mahali niliona mpenyo. Baada ya maombi, baada ya kuombewa, kuna vitu vilifunguka, lakini kuna bado hali ngumu. Huu ni mlango wa chuma huu. Huu ni mlango wa chuma huu. Usiku wa leo nashughulikia mlango wa chuma. Mlango wa chuma funguka. Kama kanisa liliomba mlango ukafunguka, nami naomba usiku wa leo mlango wa chuma funguka. Mlango wa chuma hauhitaji maombi ya kawaida. Somebody pray, pray, pray.
Huo mlango wa chuma kwenye eneo lolote, huo mlango unafunguliwa usiku wa leo. Make a prayer, make a prayer. Shakapaya sufa teli supra antelekia sufa. Huo mlango wa chuma kwenye biashara unafunguka. Huo mlango wa chuma kwenye kazi unafunguka. Huo mlango wa chuma kwenye ndoa unafunguka. Huo mlango wa chuma kila eneo, kila mahali, huo mlango unafunguka. Kama mlango wa gereza uliofunguka, Petro akatoka. Usiku wa leo unatoka. Usiku wa leo unavuka. Make a prayer, maanisha make a prayer. Sakatara bayako sakida. Tosa kapradia. Huo mlango wa chuma, huo mlango wa chuma, huo mlango wa chuma uliowekwa kwa namna ya kichawi, namna ya kiganga, leo unavunjika, leo unavunjika. As you are praying, shelima suya peleketia shepaya kosaka payalia.
Ma pa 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 pa. Break the iron gate. Break the iron gate right now. Let the iron gate open. Let the iron gate open. Let the iron gate open. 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 Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Open.
Pray somebody, pray somebody. Let that iron gate open right now.
Shakatarabaya sofa. That iron gate, command it to open. Clap your hands. Command that gate to open. Command that door to open. Make a prayer. Make a prayer. That iron gate. Shekatala paradia. Maradoso kopradi.
In Jesus' name. Be seated. I decree, declare.
Oh yes.
Let that iron gate open now.
I receive.
In Jesus' name. Pia sema kanisa sasa, Hawakwenda kwa mtu yote kiongozi wa serikali kuwasaidia. Wangeenda kwa nani wakati aliyemweka ndani mfalme? Oh, yes. Imagine una kesi na rais, sasa anakutetea. Kanisa likakaa, wakafika, sasa tunafanyaje? Nakumbuka siku chache zilizopita walikuwa wamemuua na Yakobo. Sasa Petro naye anafanyaje? Anakukufa, anakufariki. Wakasema no, let's try. Ni bora Petro afe tumeomba kuliko Mungu aje atuambie mbona hamkuomba. Kumbe walipoomba ndio ilikuwa gia yenyewe. Malaika akasikia bara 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 nini? Petro yuko ndani. Malaika faster ta!
Na unajua malaika hahitaji mlango. Sasa umeona wapi? Pia sema akampiga kibao kwenye nini yeye? Kwenye bubavu. Petro akashtuka, akamwambia vaa viatu vyako. Na nguo je? Weka na viwalo. Na sasa nimependeza. Hey, mambo poa. Akasema sio poa, bado tuko ndani. Nifuate geti la kwanza, geti la pili, mlango wa chuma. Sema through.
Through.
Sema break. Nataka baada ya mkesha huu ukienda sehemu kama watu wanakuambia pita. Kwenye interview kila mtu anakuambia pita wewe.
I receive.
Hey, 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 hey.
Hey.
Now, zana ya kwanza ya breakthrough nini? Wamejibu watu wachache. Ni nini? Wewe uliyeko hapa unanitazama, zana ya kwanza breakthrough ni nini? Dhana ya pili inaitwa kuabudu. Kwa hiyo ukiabudu unatengeneza breakthrough. Nyie mnaabudu ili mburudike. Ah, wewe wimbo aliyeimba uniburudishi. Ah, kwa hiyo unaabudu burudike. Wakati umeisha kutafuta nyimbo za kuburudisha moyo. Tunaabudu ili tuvunje mageti wengine. Matendo ya Mitume 16, 25, 26. Wakati huo nishawafundisha kuabudu sio nyimbo, ila nyimbo ni kipande kidogo tu cha kuabudu. Kuabudu ni kumtukuza Mungu kwa maneno ya kumuinua. Hata kama wimbi ni maneno. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 16:25, lakini panapo usiku wa manane kama huu. Imagine watu wanatumiaga usiku. Petro alikombolewa usiku. Haya, Paulo naye na Sila usiku. Wewe usiku umelala. Alafu unasema na mimi ni kama nami eti na sisi tunaomba kama Paulo. Wewe unaomba kama Paulo? Wanaimbaje wimbo? Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza. Sikia, mimi nataka pale na sisi tuombe. Na get gesa naimba wapi? Yuko kitandani. Na sisi tuombe. Kwa hiyo Paulo alipokuwa kuwa na kitanda, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Oh, umemaliza kula chocolate kama Sila. Biblia haijaandikwa na anko yako. Nipe andiko langu mimi. Biblia nafikiri imeandikwa na bibi yako. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Maandiko yanasema na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Wamejikatia tamaa. Wakati watu wamekata tamaa, my dear, worship. Praise God.
Oh yes.
Lile neno wanasikiliza, maana yake wenyewe wanasubiri kuuawa. Wenyewe washajikata tamaa, wanasubiri amri itakayotoka, aidha wauawe, aidha kifungo cha maisha, wameshajichokea. Lakini Paulo na Sila, weka jina lako. Lakini nani? Sikusikii. Lakini nani? Lakini nani? Lakini Paulo na Sila wakasema tuanze kuabudu, tuanze kusifu. Biblia inasema ghafla. Yaani Mungu unapohitaji breakthrough huwa anakujaga na yeye. Cha msingi ufuate maelekezo, either prayer au worship. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi. Hata msingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. 27. Yule mlinzi wa gereza akaamka, na alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka. What is that? Shout breakthrough.
Breakthrough.
Tena. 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 Kitu gani kilifungua milango? Mbali na maombi, maana maombi tushagusia. Kitu kingine ni nini? Worship. Kumwabudu Mungu na kumsifu. Kwa hiyo wewe listen, ngoja nikusaidie. Acha mambo ya kutafuta nyimbo za kukuburudisha. Achana nayo. Waachie watu ambao hawajui Biblia. Wewe tafuta nyimbo za kumgusa Mungu afungue gereza. Nyosha mikono juu. Nataka usiku wa leo utakapomtamkia maneno ya Mungu ya kumsifu. Kumsifu ni nini? Sio kuimba tu. Kumsifu ni kutamkia maneno ya kumuinua, kuonyesha alivyo mkuu, jinsi anavyoweza, jinsi alivyo na uwezo mkuu wa kutenda. Kila gereza milango ifunguke.
Oh yes.
Kila gereza milango ifunguke.
Oh yes.
Fungua kinywa chako, hebu mwambie Mungu wewe uko hivi, mko hivi. Wewe ni Mungu wa uweza wote. Wewe ni Mungu wa upendo. Huwezi kumwacha mtu wako angamie. Tangu nikiwa nimeokoka mpaka sasa, tangu nilipookoka, nimekuona ukitenda hivi, ukitenda hivi. Taja matendo ambayo umeona Mungu akiyafanya. Tamkie Mungu, mtamkie Mungu, mtamkie Mungu. Wewe ni Mungu ambaye haujawahi kumwacha mtu wako kwa sababu ya uweza, mamlaka na nguvu zako za kipekee. Hakuna mwenye uwezo kama wewe. Hujawahi kushindwa kuponya. Mkono wako sio mfupi hata usiguse. Wakati mwingine ni sisi tu tumetengwa mbali na uso wako kwa sababu ya matendo yetu, lakini wewe siku zote ni mkuu. You are great always. There's none like you, O Jehovah. You are almighty God, God with almighty. There's nothing impossible in your hand. There's nothing impossible before your throne. When you appear, the earth trembles. You are almighty God. You are omnipresent. You are omniscient God. Jehovah Jireh, Jehovah El Gibor, Jehovah Elohim, El Shaddai, Jehovah Shammah, Jehovah Shalom, Jehovah Jireh, Esakabaradiados, Shentoko Pradiadosa, Lisupra Ada. Oh, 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 oh. Twakuita usiku wa leo kwa njia ya maabudu yetu. Yahweh Shakabaya tosika paradiados. Oh, oh, Yela mayandalo, yela mayendo, hila ya sara, yela mayandela, yela maya yela. Oh, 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 ya yelo, sayamana yeno, yena sovyana, yeso panedo, yeso kundala, yela maya yanero, yala maya nalo, yana sayanado, yeno subada, yela maya na yedo, yala maya yelo. Oh, oh. Wewe ni Mungu ambaye hulinganishwi na chochote. Mioyo ya watu yaweza yeyuka, lakini punde tunapokumbuka ya kwamba wewe haulinganishwi na yoyote, haupingwi na yoyote, hauzuiliwi na yoyote, hauweki chini na yoyote. Ulikuwepo, upo na utakuwepo. Watenda zaidi ya mawazo yetu, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo. Chukua utukufu usiku wa leo, utukuzwe uliyeumba, utukuzwe mwenye mamlaka yote, Jehova Elohim, Yahweh, El Shaddai, Jehovah Shammah, El Gibor, Elohim. Hey! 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 Hey!
Bahanto satalabainda da diazova. Ishadaba indadados. Lebo satayaba inda. Inua mikono yako juu, mwazimishe Mungu. Usiombe lolote, mtukuze yeye. Mwambie alivyo mkuu, alivyo na upendo, alivyo na fadhili, alivyojaa rehema, mwenye wingi wa neema. Mtukuze. Inua mikono, mtukuze, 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 mwinue. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Tamka maneno mazuri kwake. Ni baba yako zaidi alikuumba yeye. Yeye ndiye anakufahamu vema, anakujua wazavyo. Mwinue. Yes. Makabahaso kata ya bakados. Likita laba andalados. Ya haleluya. Yalama yandalo. Yama yala yalo. Yala sobayo. Yalama yandado. Yalama yanalado. Yalabasu yaya. Ezo shabalo. Ya la la. Ya ma ya na la la. Ina ya lo. Kaba soyendo. Kinda suyara. Yala magana ya do. Yala ma ya ya do. Oh. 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 Muone Mungu mkuu nao. Usiangalie tatizo tena. Muone Mungu akiwa mkuu juu ya shida hiyo. Muone Mungu akiwa mkuu juu ya hiyo shida. Yeye ni mkuu always. Hakuna shida kubwa zaidi yake. Usiamplify matatizo. Usiyatukuze matatizo. Muone yeye juu ya shida hizo. Yelalama yanala nanza. Ilama ya sakala noza. Inomaya sakala nanza. Indelila zado. Ilama ya savaya nanza. Ilakana sakala noza. Isona ya nazaranza. Indelila zado. Hey! Ebakata yabados. Talamos sekere barados. Izamaya salazadanza. Izomala zakalanoza. Izanaya savayananza. Indalaza zalo. Izamaya zanayananza. Izomala sakayanoza. Uzamala samayananza. Indalama zalo. Wilalama sadayananza. Winalana zakalanoza. Wizamala sakalananza. Winzalana zalo. Mwabudu Yesu. Yes. Shakabayalosa. Leto sabayamando. Hindaladosa bahindaradia zupla antadaduza. Inalama yanalanoza. Inalama zakalanaza. Winalama zamayananza. Inzalama zalo. Oh, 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 sabababo. Lekedalabayos.
Mwinua Yesu, mwinua Yesu. Mwinua Yesu. Inua mikono hii miwili mahali uliko, inua mikono miwili. Mpigie makofi Yesu. Mpigie makofi Yesu. Ukiwa unazungumza maneno, ukiwa unamwazimisha, ukiwa unatamka maneno mazuri. Yes, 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 yes. Kaya basote laba. Yes, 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 yes. Makababa baba baba. Ilana.